Wako. Yaani sisi ndo wale watumishi ambao tunakemea wachawi. Hatutaki ujinga kabisa. Nasemaje? Leo wachawi nawakemea. Jamani, samanini. Nahisi ni mambo tu yameingiliana, ila Mungu upo na sisi. Nilikuwa sijaanza kusali, kwa hiyo tutaenda. Yaani hao wachawi lazima tuvunje na tukemee. Jamani, watazamaji samani. Nahisi kuna kitu hakijakaa sawa, hebu labda kusali kwangu ndo hakujakaa fresh. Nasemaje? Nyie wachawi nitawavunja. Aisee, zima kamera, asante. Wale wale wanaume ambao hatupendi mapenzi, hayatuendeshi, tunaendeshwa na pesa tu. Alafu mnakaa huko mtandaoni TV na Mungu nakupenda. Sisi hatuhitaji mapenzi kabisa. Mimi kwenye mapenzi sipo kabisa. Mimi niko tayari nimche Mungu. Niko tayari nifuate njia za Mungu, sio mapenzi. Wanawake ni wajinga wajinga wapumbavu tu. Nasemaje? Mimi sina mapenzi. Jamani, ilikuwa ni content. Kwa hiyo msijali mpenzi wangu, tuondoke zetu. Bwana, uko TikTok niko live, share tap tap screen kama kawaida. Leo nimekuja kumtambulisha mke wangu. Yaani huyo ndo mke wangu ambaye nawaambia. Kwa hiyo ukishare inakuwa nyama ni mwingi. Au unasemaje baby?
Yes baby.
Mnaona mimi Mnyamwezi hapa nimeoa bonge la katoto.
Wewe. Nani kakupa mamlaka kumtambulisha mke wangu?
Blaza tu. Tuko live content tu. Jamani, kama utafollow fresh, ukishare fresh ili kwa content tu. Imekaa?
Imekaa, sauti imekuwa chafu mwanae.
Jamani, kama mnavyoona leo niko live bila chenga. Nilikuwa nataka niwatambulishe mke wangu. Kwa hiyo sitaki mambo ya shoboshobo ya kulike, kushare, kwa comment. Huyu ndo mpenzi wangu. Unasemaje mke wangu?
Yeah.
Ndo huyu nawatambulisha live bila chenga.
Mbona mtambulishe mke wangu vipi?
Unapaswa uje ongelee hapa. Unanyang'anya kabisa mke. Wewe mbona utambulisha wewe?
Mbona mtambulishe mke wangu vipi?
Hamna blaza content.
Mke wangu hebu njoo hapa.
Jamani, kama utalike, utashare, uta comment, utajua mwenyewe bwana. Maisha yana mambo mengi sana. Alafu kwenye maisha unapaswa ujue wewe ni nani na unapaswa kufanya nini. Ukiona njia zako zimezuiwa sana, basi piga magoti muombe Mungu, mwambie Mungu nisaidie katika njia zangu. Wanaokuchukia ni wengi sana kuliko wanaokufurahia. Ila jambo la msingi la kupambania, muombe Mungu sana, maana maadui wako wengi. Kiasi cha kwamba ukionyeshwa maadui zako utatamani hata kukimbia. Je, jiulize, uliye naye ni rafiki au ni adui? Ishi nayo hiyo. Leo niko na madada fulani hivi. Na Sabina Mungu hapa. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unawazungumzaje wanaume wafupi?
Wanaume wafupi.
Anajibu. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Unamzungumzaje mwanaume kibonge nyanya?
Kwa kweli ana maajabu.
Ana maajabu. Wewe na wewe mwanaume kibonge nyanya?
Ana maajabu pia.
Ana maajabu pia. Lakini wanaume Lakini wanaume wembamba?
Yaani maajabu wao. Wembamba, usipimie.
Au si? Kilo 100.
Yaani 100%.
Bwana, niko na special za bigi na special za chembamba. Kwa hiyo mimi mwanaume mfupi pia?
Inategemea.
Au sio? Unyama ni mwingi guys. Like, follow, share, comment, usahau kusubscribe.
Tunazungumzia wale wanaume wanayekupenda. Mwanaume asiyekupenda anakutafuta wakati wa shida zake. Na hata ukiwa na shida hawezi kukusaidia. Ila akiwa na shida zake tu ndio utamuona. Oh baby, ninakupenda. Oh baby, sijui kimeenda kimerudi. Kumbe ana shida zake. Yaani ikifika muda saa 2 utasikia oh baby naumwa, njoo niangalie. Ukienda hamna kinachofanyika zaidi ya kile kitu. Ni hivyo. Kwa hiyo chunga sana wanaume. Kuna wanaume wa aina mbili, anayekupenda na anayekutamani. Huyo ni anayekutamani. Mimi kwenye maisha yangu nampenda mwanaume yote yule. Kikubwa anipe flat.
Hey, na mimi je, unaweza kunipenda eh?
Hem, kwenda hapa. Mwanaume gani huna hata hela?
Asante. Maisha.
Hata itokee mwanamke mzuri kiasi gani, siwezi kulivua ili vazi lenye thamani. Siwezi, siwezi. Siwezi na wala sitowahi kufanya. Siwezi kabisa.
Hi baby. Mimi sijapendezewa na hili vazi bwana. Unaonaje ukilivua?
Hizi zambi nyingine hizi. Twende.
I say, ukiloga na sisi tunakuloga. Ukituchukia na sisi tunakuchukia. Ukiona kwako hatuna maana na sisi tunaona kwetu hauna maana. Kwa hiyo, jifunze kutofautisha kati ya giza na nuru. Ishi nayo hiyo. Kuna watu walikuwa wananiuliza sana.
Eti kwa nini muda mwingine unajitenga tenga? Nikwambia kila mmoja ana fomula yake ya kuishi. Hao wao wanaokuuliza kwa nini unajitenga tenga ndio hao wao ni maadui zako. Kwa hiyo ukiwapa mipango yako katu hutofanikiwa. Oya, ishi kwa ukimya, ishi kwa akili. Pia sikio lako liwe laini kuwasikiliza, lakini usiwafuatilie. Maisha ni vita, pambana. Guys, kusema kweli mapenzi yananitesa. Pesa naitafuta naipata, ila mapenzi yanaumiza mpaka nasalimu amri, kiasi cha kwamba mpaka najiuliza mimi kwani ni mtu aina gani? Nabaki tu nashangaa. Yaani mimi naambulia kupendwa na mamangu. Ai mie niende kwa mama kunyanya.